Niushukuru uongozi wa Mama Samia kwa sababu tangia Tanzania imeanzishwa, afisa elimu hapa tulikuwa tunafukuza digidigi. Haya yalikuwa ni maeneo ya kuwinda digidigi.
Serikali ya Tanzania imeendelea kuthamini sekta ya elimu nchini kwa kuhakikisha kila kijiji kinapata shule ya sekondari. Kauli hii imetolewa leo na Bi Zipora Simwanza, afisa elimu wa halmashauri ya wilaya ya Singida, alipoambatana na timu ya wataalamu kutoka halmashauri katika kukagua eneo la mradi wa shule ya sekondari katika kitongoji cha Mzalendo, kijiji cha Ndughwira, kata ya Mtinko.
Tumetembelea eneo la mradi, tumeona kwa upana wake, maandalizi yameanza na wananchi wana ari ya kushughulika na mradi huu mpaka ukamilike ili watoto wao waanze kupata huduma.
Mradi huo wenye thamani ya shilingi milioni 544 unakuja kuondoa changamoto ya wanafunzi kwenda umbali mrefu kufuata shule.
Sekondari karibu ili watoto wasiende mbali, watoto wasiache shule, maana umbali unachangia mtoto kuacha shule, si ndio? Kwa hiyo hapa hakutakuwa na sababu, si ndio? Mama wa ardhi atashughulika na eneo la kupima eneo la shule na kutenganisha la sekondari na la msingi.
Wakazi wa eneo hilo wanasema mwanzoni ilikuwa kama ndoto, lakini hayawi hayawi hivi sasa yamekuwa. Ujio wa mradi huo ni suluhu kwa watoto wao.
Ninashukuru na tunaupokea vizuri mradi huu, na tukijua kwamba mradi huu ni mradi ambao kwa kweli utawawezesha na utatuwezesha sisi na familia zetu. Kwa hiyo kwa ujumla ninashukuru sana na tunaupokea vizuri.
Tumefurahishwa sana na hiki kitendo ambacho kimetufikia, maana watoto wetu walikuwa wanaenda mbali sana, wengine wanaenda Mikiu, wengine wanaenda Singitu. Nafikiri mwakani itakuwa ni fursa kuwa karibu na sekondari yetu ambayo itakuwa imekamilika.
Kwa upande wake, afisa elimu wa halmashauri ya wilaya ya Singida ametoa wito kwa wazazi kuwakazania watoto kusoma kwa bidii ili kufikia ndoto zao.
Kuzitambua jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kuitambua nia yake ya dhati katika kuwasaidia watoto wa Tanzania kwenye swala zima la elimu. Kwa mfano, mtoto alikuwa anatoka mbali, sasa kasogezewa shule karibu, iwe ya msingi kasogezewa, na sasa hawa wanasogezewa sekondari, maana walikuwa wanaenda umbali mkubwa. Sasa ina maana jamii wana wajibu wa kuwahimiza watoto wao kusoma kwa bidii.
Mradi huu wa shule ya sekondari unatarajiwa kuwa na vyumba 8 vya madarasa, jengo la utawala pamoja na vyoo.